Hivi hawa mabinti tutakaa nao hivi mpaka lini? Mnajua siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Kama hawana hatia tuwaachie au tuwarudishe kwa waheshimiwa, na endapo kama watakuwa wana hatia basi tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria.
Hata na mimi nafikiri hivyo hivyo. Hawa wakitutoroka wanaweza siku moja wakatushtaki kwa hili.
Sisi ni waogeleaji tunaopambana na mawimbi tukitafuta sehemu imara ya kusimama. Kujua au kuwapata Janja na Mnyepe ni muhimu sana ili kupata hoja isiyo na shaka ya kusimamia mbele ya sheria.
Watakuwa wamekimbilia mjini. Hawa watoto ni majambazi wazoefu, hatuwezi kuwapata ng'oo. Sisi tushughulike na hawa hawa mabinti mpaka tuwatie waheshimiwa kwenye vyombo vya sheria.
Wale mabinti hawajui kitu, walitumika kama chambo tu, na sisi tuwatumie kama mboga.
Waheshimiwa ni wajanja sana. Kupitia mabinti hatuwezi tukawatia hatiani hata kidogo. Labda tuwasamehe, tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio hakimu wa haki.
Umeshaanza Bwana Masatu, umepewa akili na nguvu ya kupambana upate haki yako. Wewe unaanza kulegea mapema kama kitanda cha kamba.
Mzee mwenzangu, wale mabinti ni muhimu sana na ni afya kwenye hii kesi. Nishawaambia hawa ni mboga, hivyo tutakula tutashiba.